Shirika la Action Aid Kanda Mafia wamepata mradi maalum wa kuwasaidia wakulima wa mwani wilaya Mafia ili waweze kunufaika na kilimo hicho. Sote tunafahamu kuwa kilimo cha mwani ni moja ya shughuli kuu ya kiuchumi kati ya Jibondo, yaani kisiwa cha Jibondo, kisiwa cha Juani na kisiwa cha Chole. Lakini licha ya kuwa ndio kilimo tegemezi, lakini bado wakulima wamekuwa wakikumbana na changamoto ya upatikanaji wa soko la uhakika na kupelekea kushindwa kunufaika na kilimo hicho. Shirika la Action Aid Kanda Mafia kwa kutambua changamoto hiyo wamefika kisiwa cha Jibondo, kisiwa cha Chole na kisiwa cha Juani kwa lengo la kuhamasisha wakulima wa mwani waunde ushirika wa mwani kiwilaya ili waweze kuwa na sauti ya pamoja na kunufaika na zao hilo. Amri Rutela, mratibu wa mradi huo, hapa anatoa ufafanuzi zaidi.
Tunashukuru Mungu kwa kupata mradi wa kuliboresha zao la mwani Mafia. Awali ya yote tuliutambulisha mradi huu katika ngazi za serikali zinazohusika na tukapata mibaraka yote kutoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Kazi iliyofuata ni hii kazi ambayo sasa tunaifanya ya kuhamasisha wakulima wa mwani ambao wanapatikana hasa hasa katika kata ya Jibondo. Maanake unapozungumzia mwani Mafia, tani nyingi zinapatikana katika kata ya Jibondo. Tumeanza zoezi la kuhamasisha wakulima wa mwani ambao wapo kijiji cha Jibondo. Jana imekuwa na mwitikio mkubwa, tulikuwa na watu zaidi ya 200.
Afisa ushirika wilaya Mafia Hasiwa Jafet na afisa maendeleo ya jamii kati ya Kilindoni Nuru Hassan wameeleza umuhimu wa ushirika kwa wakulima wa mwani hasa katika wilaya Mafia.
Itasaidia kuongeza soko, kwa maana mwani wao utakusanywa kwenye ghala, baadaye tutatafuta wanunuzi na kisha mwani utauzwa kama vile ilivyo ada. Lakini pia itasaidia kuleta takwimu ambazo ni sahihi kwa upande wa wakulima wa mwani, lakini vile vile itasaidia kuongeza uzalishaji wa zao la mwani pamoja na kupunguza gharama katika uzalishaji wa zao hilo, kwa sababu wakiwa kuna chama cha ushirika wa zao la mwani itakuwa rahisi wao kuweza kupata pembejeo kwa gharama ya bei za jumla, tofauti na wakinunua mmoja mmoja. Kwa hii kwa upande mwingine itasaidia wao kuwainua kiuchumi na kuleta maendeleo hapa Mafia.
Kama tumesema hapa, tukishakuwa na chama cha ushirika, ule mwani tutakuwa tunakusanya sehemu moja. Mnunuzi akija kununua anatakiwa alipe ushuru ambao utaingia kwenye chama. Anatakiwa alipe ushuru wa kwenye chama, anatakiwa alipe ushuru wa kijiji, anatakiwa alipe ushuru uende halmashauri. Na ndio maana kwenye salamu yetu sisi ya ushirika tunasema ushirika pamoja tujenge uchumi. Kwa hiyo tunajenga uchumi wa sehemu tatu. Kwanza, mwanachama mwenyewe uchumi wake utaimarika kwa sababu atauza mwani katika bei nzuri. Serikali ya kijiji itapata ushuru. Kwa hiyo ina maana serikali ya kijiji na wenyewe na kazi zao wanafanya, watapata hiyo hela. Halmashauri nayo inapata nini? Ushuru. Yule mnunuzi akija hapa lazima awe analipa kodi wapi? TRA. Kwa hiyo ina maana ni serikali zote zinapata nini? Uchumi wake unaimarika. Lakini cha kwanza kabisa ni wewe mkulima nini? Uchumi imariki. Serikali itapata hela ni kidogo sana. Lakini wewe ukiuza mwani wako utapata hela nyingi. Lakini zote serikali lazima pia nini? Zinufaike. Kwa kwenye ushirika kuingia ni hiari, alazimishwi mtu. Na mnaweza mkaingia kama mwanachama mmoja ama kikundi.
Wengi wa wakulima wa mwani wa kisiwa cha Jibondo, kisiwa cha Juani na kisiwa cha Chole wameonyesha mwitikio mkubwa wa kujiunga na ushirika huo pamoja na kueleza changamoto wanazopitia kwa sasa hasa katika soko la uhakika na bei zao wanazouza.
Kichungu kinaonjwa na sisi tuonje, tusikae nyuma, kwa sababu tutapoingia kwenye vyama tutajua tunafikia wapi, aidha tutafanikiwa au tutakuwa hapa hapa. Ninavyojua mimi Action Aid, maana mimi mwenyekiti wa Action Aid, hii ni sauti ya wanawake Mafia, inakataa ukatili wa kijinsia. Mimi mwenyekiti. Sasa sisi tusikatae hili jambo, sisi tuwe nalo, ila mimi na wasiwasi moja tu, kwa sababu huyu aliyokuwepo ana kitu ushuru. Sasa ushuru huu ukiingia kwenye ushirika, ushuru ukiingia kwenye kijiji, ushuru ukiingia kwenye halmashauri, jamani haitakuwa 500. Maana ushuru ndo mtihani kwetu unakuwa. Haitakuwa 500. Lakini Tuingie sisi kwenye ushirika, tutajua hapo hapo, si tunaenda na wenzetu tunao, tutajua hapo hapo kama ili linafaa au halifai, lakini tusiliache. Hii sauti ya wanawake Mafia, wanawake wenyewe ndio sisi, na mimi ndio mwenyekiti wa Action Aid inaondoa ukatili wa kijinsia. Sasa ukatili wenyewe ndio huo tunaofumka, hakuna tunachokipata. Hivyo ule ukatili ule tunaofanywa sisi, mtu nzima kama mimi nimeanza mwani toka 2000 sijanunua hata godoro. Hivi kweli jamani? Mwaka 2000 nilipoanza mimi mwani hata godoro sijanunua. Hivyo kweli jamani? Mara 1000, mara 800, mara 500, mara 200. Sasa tukae huku labda wende.
Mwani tunanunua 700, tunasema hatuuzi. Baada ya kubeba na toe kumpelekea kwake, yeye atatufuata sisi wapi? Ghalani. Lakini mwani unaolimwa Mafia ndio unaopelekwa Zanzibar, au sio? Lakini Zanzibar wanaenda kubadilisha tu nembo, unakuwa ule mwani ni wamelima wao, wanatafuta masoko ya wapi? Ya nje. Lakini tukiunga sisi ushirika wetu, kwanza serikali itatusaidia na sisi wenyewe tukuwa tuna ushirika, tutakuwa na logo yetu tunamiliki sisi, na hata vile vitu tulioelekezwa na Marine Park tunaochakata wenyewe kama sabuni, mafuta, tutaweza kufikia masoko ya ndani na masoko ya nje. Tunatengeneza vitu lakini tunaishia kuuziana wenyewe kwenye vikoba, au sio kweli? Hatuna vya kuvipeleka. Lakini pia hata uvipeleke wapi, nani atajua umetengeneza wewe mwanajibondo? Anajua tu hii imelimwa mwani, hii bidhaa ya mwani, hii imetengenezwa na mwani. Lakini mwani huu tunaopeleka sisi Zanzibar ndo wanatengeneza sabuni, wanatengeneza jeli, wanatengeneza mafuta, wanatengeneza kila kitu, na inasoma Zanzibar, wanafikia mpaka masoko ya nje. Mimi nilikutana nao Dar es Salaam, iliniuma sana. Naona unauzwa mwani kilo 5,000. Mwani huo nimeulima mimi hapa nauza 700. Leo iliniuma, kilo nauza shilingi ngapi? 5,000. Tena kidogo wameweka kwenye package. Wameandika Zanzibar mwani, wameandika pale unasaidia sijui kuondoa nini kuondoa nini, lakini mwani ule mwingi unaopelekwa Zanzibar unatoka Mafia, na sehemu nyingi inaotoka, hakuna sehemu yote unaotoka mwani mwingi kama sio Jibondo. Sisi ndo tunaumia. Tunatakiwa tuwe na uchungu. Tunatakiwa tuwe na nini? Na uchungu kwa kile tunachokifanya. Tuungane pamoja, tutengeze sauti ya pamoja kama wakulima wa mwani Mafia kwa ajili ya kujikomboa sisi wenyewe. Leo hii mwani wako ulioulima ushauanika, unaenda kumbembeleza mtu, naomba we niuze japo kidogo. Kweli?
Kuja nayo kwa sababu ya kwa hilo swala tumeliongea mwaka jana, tumeliongea mwaka juzi, na baadhi ya watu wamekubali. Tumeshachanga hela karibu ya watu 39 kasoro mmoja kutimu 40. Kila tukihudhuria kama hivi tukiambizana hatuelewani, hatuelewi. Umesikia? Kama ningekupo siku ile tupo tumeliongea mwaka jana kama mbili tulikutana mikutano, saa hizi tuko hatua tumeshavuta, lakini tukua bado hajatuelewa. Sasa kwa leo mimi nashukuru kama ndio itakuwa limekubalika, basi na sisi tupo tumeshaunda, yani orodha ya majina yapo. Bingano shahidi tumeweka kwako.
Mwanajibondo yoyote likaja neno kama hilo hakai nyuma hata siku hii moja, kwa sababu watu sasa hivi washaumwa na nyoka, wakiona unyasi wanashtuka. Kulikuwa na mambo mengi, kulikuwa na sakosi hapa, watu watupa hela zao, waliingia watu wengi tu, hela hakupata. Kuja hii nini society tumetupa hela, mwisho wa siku hela ziko benki, viongozi kachukueni. Ji imekuja kutaiba, watu tumechimba we toka sijui 1000 na ngapi tunachimba tu hela, tumekwenda kwa nani sijui, tumekwenda kwa nani, mpaka hivi sasa watu wametupa hela, mpaka sasa hivi watu wamekaa kimya, watazipata. Na hela yenyewe sio shilingi 20,000, mamilioni ya pesa ya Jibondo hapa, mamilioni ya pesa. Watu wamekwenda, nendeni hapa tunachanga hela tu, twendeni hapa tunachanga hela tu, twendeni hapa, kila unapokwenda hela. Mpaka sasa hivi watu tunakaa kimya, hela hawana. Unaona? Sasa hivi ndio watu ndio wana wasiwasi huo, wasiingie pahala alafu wakatupa hela zao wakarudia kule kule. Ndio maana maendeleo yanakuwa hayaendi.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.